Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mi naitwa Presenter Ali, hiyo Entertainment PA. Siku zote nahakikisha kwamba nakuletea simulizi nyingi ambazo nahisi kwamba unaweza ukajifunza ndani yake, na pia nakuleteaga story nyingi ambazo zipo kwenye trending. Ila kwa leo niko na mwanangu wa nguvu, yuko hapa kwa ajili ya kutusimulia story yake. He was an ex police officer. He is actually an ex police officer, na yuko hapa tujuze ni kipi ambacho kilitendeka mpaka akatoka kwenye police force. Na kukaribisha kwa mara ya kwanza, naomba ujitambulishe.
Aya, kwa majina naitwa Mureithi Godfrey.
Yeah.
Mimi ni mzaliwa Meru,
Mhm.
mkaaji wa Nairobi, mfanyabiashara wa Nairobi.
Yeah. Mhm.
So Nairobi nimekaa kwa muda.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
So story yangu ya kukua the ex-police officer ilianza 10 years ago.
Mhm. 10 years. Okay.
10 years ago, that is back in 011, 2011, when I was working kwa special unit najiita SGB, Security of Government Buildings, iko Mbagathi.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
Mbagathi Way, that's where I was attached.
Yeah.
So that time nilikuwa kijana mdogo na nilikuwa najitolea kwa kazi yangu, manake nilikuwa na miaka 2 kwa kikosi by that time.
Mhm.
So nilikuwa determined kwa kazi yangu na nilikuwa napenda kazi yangu sana sana sana.
Mhm. Mhm.
So nikiwa hapo hivyo, I think kutokana na bidii yangu nilipata sasa favor kutoka kwa mkubwa wangu, akanipatia transfer kidogo ya kutoka kwa the main station nikaenda substation kidogo iko hapo mbele kidogo tu South C.
Yeah.
So it's not a far distance from Mbagathi.
So the yeah.
So mi nikaenda hapo hivyo South C. South C, so ilikuwa kwa institution ya government,
Mhm.
Kenya School of Mass and Communication, that is Kenya Mass.
Kenya Mass. Yeah.
So that's where the substation was and the responsibilities zetu kwa the unit yenye nilikuwa nafanyia ilikuwa the special unit yenye tulikuwa responsible na the VIP protection, wakubwa wote sisi ndio tulikuwa tuna provide security, all the drivers who are coming from our station and the escorts, transit escorts na cash escorts, si ndo tulikuwa tunafanya.
Yeah. Yeah.
So wakati nilienda pale, kazi yangu sasa ilikuwa sasa kujua mambo ya security ya institution, that is Kenya Mass.
Mhm. Yeah.
So wakati nilianza kazi Kenya Mass, I think si kuendelea sana kwa muda mrefu kama sija realize that nilikuwa na chance ya kuexploit talent yangu kwa mambo ya mass na media.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
And nilikuwa na ka passion kutoka kitambo sana, nakumbuka ka tumambo twa media, tumambo twa art.
Mhm.
Hata nakumbuka nikiwa even before that time nilikuwa nafanya fanya tumambo twa art, napiga tu picha, natengeneza some ads and then I put some good quotes na post. Although social media was not powerful by then, eh? But I was doing that. So wakati nilikuja Kenya Mass, nikakuja nikakutana na askari moja mwenzetu mwenye nilikuta already anafanya kazi hapo hivyo. So jamaa akanichallenge tu sana sana, akaniambia yeye ana graduate since ya kuja hapo hivyo ali minimize movements zake na akaweka time yake free yote kwa class.
Mhm. Yeah.
So he was graduating with his best course.
Mm. Yeah.
So I thought nilikuwa na chance na nikatake hiyo challenge vizuri sana, kwa sababu nilijua kwa muda yenye niko hapo hivyo naweza itumia vizuri and then nipate shahada yangu kutoka kwa media, kitu yenye nilikuwa ninapendelea sana.
Yeah. Yeah. Mhm. Mm.
So nilichoose kufanya public relations and creative advertisements, that is diploma.
Okay. Yeah.
So nikajua nikitumia wakati wangu mzuri the next 3 years and I am there, instead of unnecessary movements, instead of wasting all my off duties, I can utilize my good time and at the end of the day nipate hiyo diploma.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wapi? Nipate hiyo diploma hapo. So
Kenya Mass, yeah.
nika take step. By that time nakumbuka si ati sikuwa na pesa.
Mhm.
Actually enough ya kujilipia school fees. Kwa mshahara, si ati ilikuwa kubwa sana. I think uko away ya mshahara ya polisi saizi ndio imeinuka kidogo.
Imeinuka kidogo.
That time tulikuwa tunakula kitu kidogo tu sana.
Yeah.
And if you happen to have a small loan, unakuta mambo imekukaza sana.
Unaiservice vizuri.
Mambo imekukaza sana. So kama previous year, that time nilikuwa nimechukua kaloan kadogo, nikanunua kagari,
Okay.
Toyota 110, na ni kagari kalikuwa tu kasawa sana. But wakati nilikuja hapa hivi sasa nikaona sina pesa enough ya kulipa school fees nifanye that diploma, mi decide naweza uza hiyo gari simply because I was living the same institution I was working in, na sasa niko na interest ya classes, so I knew sina time ya kumove outside. Are you getting? So I found that gari yangu hata itakuwa sitaitumia sana na itakuwa ya maana sana kwangu.
Hutaitumia sana.
So nika design for the time being naweza release that car, even if it's selling it, and then I pay for the school fees, of which I took that chance as a very special chance.
Yeah.
Unaona, ni kitu yenye singeweza ningekuwa mbali, but once niko hapo hivyo nikaona sita waste time yangu na bado mimi ni mdogo, unaona.
Yeah. True.
So I made a decision na nikaeka gari yangu on sale. Nikafanya uchunguzi wa courses, the duration, the amount to pay per semester, and then nikaona nikiuza gari I'll make it.
Yeah.
Then mimi nikaweka gari yangu kwa sale, na ilikuwa gari safi sana, haikukawia. I think nilipata mtu wa kununua gari yangu intake za that institution zikiwa zimebakisha kitu kama 2 months.
Oh, so you are that lucky.
In fact, it was less than 2 months.
Yeah.
Yeah. So nikapata jamaa wa kununua gari na alinunua vizuri tu sana, pesa mzuri sana. So I was so happy na nikajua sasa this is the first step, I've made it and I will make it. So I deposit the money, najua sasa nime make it.
Yeah.
Na nikaanza kujipanga sasa na mavitabu, nikaanza hata kutafuta books za public relations and creative advertisements. Actually, creative advertisements ni kitu nilikuta nilikuwa nafanya hizo vitu without knowing, but nikakuja nikakuta course iko wapi, course iko.
Oh, iko hapo Kenya Mass.
So nilifanya kitu yenye nilikuwa na passion yake na nikaanza classes, as simple as that.
Yeah. Wow.
Nikaanza classes, so nikaendelea na classes for like 2 months very well and very smoothly. After 2 months nikakuja nikapata ripoti, nikapigiwa na askari mmoja wa previous station yenye nilikuwa nafanya. Is a corporal, he was a friend of mine. Akaniambia kuna kesi imekuja huku station, ati gari ile yako imeripotiwa that ilikuwa involved kwa crime na sasa inatafutwa sasa, yani unatafutwa, unaona. Our askari, you know how it happens when something happens, hiyo signal inaendanga kwa station mingi, unaona.
Oh, yeah.
And then when my previous station signal ilifika that kuna gari imeripotiwa, this number plate ilikuwa kwa crime, so askari wenye walikuwa kwa station yenye nilikuwa, they related that vehicle with me. Are you getting?
Oh, yeah.
They connected that vehicle with me. Unluckily sikuwa nimeambia anybody kama nilikuwa nishauza gari.
Okay, yeah. But wao wakiiona tu wanajua hii ni gari yako.
Wao wakiona, actually ilikuwa famous sana, wao wakiona wanajua hiyo ni gari yangu, ni gari ya Mureithi. But hiyo gari nilikuwa nimeshauza for like 4 months with documents.
With documents, everything.
Actually, let me tell you one thing, Ali. Mimi nilikuwa najua process zote za sheria na what what.
Yeah.
So hakuna venye ningeuza gari, I think you understand, bila kufanya transfer in a clean way.
Yeah, nakupata. Yeah.
So nilikuwa nimejiinvolve kwa transfers in a very clean way, tukamalizana na huyo jamaa. Huyo jamaa mwenye alinunua hiyo gari, he was a guy from Nairobi. I think he was a businessman kind of like that, kwa sababu Hiyo gari ni kama alienda akaipatiana kwa kampuni ya car hire.
Yeah.
That's what he used to do.
Yeah.
Si gari moja alikuwa na magari kadhaa. So he was buying vehicles, anaenda anazipatiana kwa kampuni ya hire.
Yeah. Ya haya.
So nikakuja nikaambiwa gari yako imepatikana kwa crime. So hii gari kwa sababu ni yako, you have a case to answer.
To answer.
So mwenye aliniambia tu hivi hiyo corporal, I think nilistuka kwanza, but nikarudi nikamwambia hiyo gari imagine niliuza. Nikamwambia gari niliuza. I don't know vile alichukulia hiyo, but as a matter of fact hiyo gari ilikuwa na another owner. Are you getting?
Yeah.
So kidogo kidogo the same same day nikakuja nikapigiwa still na a senior officer kutoka kwa the same station, akaniambia the same story, nikampatia the same response. Are you getting?
Yeah.
Na nikamwambia sasa juu niko na documents and I don't understand vile wana venye wajachunguza story ya hiyo gari, let me call jamaa mwenye niliuzia gari. Nilikuwa still na namba yake, nikampigia.
Yeah.
Kupigia huyo jamaa akaniambia actually watu wa kampuni yenye anapatianga car hire, they reported to him that gari moja yake iko na 3 days since ichukuliwe na watu wa hire haijarudi.
Haijarudi.
Are you getting?
Yeah.
Hiyo ndio response nilipata kwake.
Kwake.
Na akaniambia sasa they called him, au watu wa kampuni walimuita so that waandamane wote waende wapige ripoti kwa polisi.
Kwa polisi, yeah.
And in fact he did so. Waliandamana na wakaenda wakaripoti his missing car now in Central Police Station.
Kwa polisi. A missing car, yeah. Yeah. And now they have reported the missing car. Alafu saa hii there has been already a case ya hii gari ku involved kwa traffic.
Yes, exactly, kwa crime.
I mean kwa crime. Yeah, okay, nakupata sasa.
So I think sasa wakati aliniambia they reported the case, mimi nika rest, unaona, in peace, kwa sababu nilikuwa najua I have nothing to do with that.
Yeah.
Are you getting?
Yeah.
So nikaendelea for a few days nikiwa tu naendelea na shughuli zangu za kawaida, nachapa kazi, saa zile ni jioni niko class. A week or two nikakuja kulearn kuna jamaa wananipigia ama nakutana na wengine from the previous station, wananiambia the same story, na wananiambia hiyo story inadiscussiwa kwa station. Are you getting?
Yeah.
It's like now they took that story like I was the one who was with the car when it was committing the crime. Juu hii story hiyo wakakaa ni kama walikaa wakiongea, unaona? And then you see station yenye wanaongea, mimi siko huko, nilikuwa nisha move kutoka huko. Are you getting? Na hiyo ni station kubwa na iko na askari wengi, na mimi niko substation, unaona?
Yeah.
Na substation what really happens, substation unaweza pelekwa substation mukae hata ni kama mlisahaulika huko. Are you getting?
Oh, yeah.
Kwa sababu
Hakuna main activities, ni kadogo, yeah.
hakuna main activities. Exactly, hakuna main activities. Activities zile mingi ziko kwa main station.
Yeah.
So wakati mingi sana unakuta mimi sipatani na wao waniambie, but once nikipatana na mmoja ananiambia story yako inaongewa sana inaongewa sana station.
Station.
So mimi nikashindwa, na niko na document. Actually nilicall mpaka mkubwa wangu kwa that station na nikamwambia I have the documents to show that I sold that vehicle, na hiyo gari sasa mimi si yangu, na jamaa mwenye niliuzia gari nilimpigia. Actually hata namba yake ukitaka naweza kupati, you can call him to confirm, na yeye anashughulikia gari ya.
Unaweza kupatia
So hiyo mambo ingine yenye sijui nasikia mimi sijui.
gari yake. We hauko hapo ya.
Story kanyamaza na nikaendelea na mambo yangu.
Sorry. Uh-huh.
And then after like 3 months, after like 3 months nikakuja kujua bado hiyo story ijaisha. Hiyo story ijaisha. Niko na document. Actually kuna wakati nilikuwa na hiyo document, natembea mpaka na hiyo document. Hata wakati naenda kwa hiyo station I was moving with it so that anytime that I need to prove, natoa document. But after 3 months, can you imagine, that story was still on. And then I started realizing ni kama kuna tu mchezo mchezo tu tunaendelea twenye sikuwa naelewa.
Mhm.
Are you getting?
Yeah.
Watu wenye wana ya regular police. Are you getting?
Yeah.
They are regular police na wanakuja sasa station yetu ya AP. So nikaanza kufikiria maybe at that time kulikuwa na tu story mingi sana twa crashes za regular police wana crash na AP. Actually hizo stories zilikuwa zina happen tu sana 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 sana, actually kwa hata department yenye nilikuwa nafanyia kazi, una get?
Yeah. Mm. Mm.
So mimi after 3 months kumbe niko innocent and not even aware of what is going on.
Yeah.
Kumbe some people were planning now to have me arrested. I proved it to them that I'm not the owner of the car that they were attaching me to. Jamaa mwenye gari alikuwa anashughulika na gari yake, but still unasikia they still want me.
What?
Are you getting?
Mm.
And I came to realize that for all that time that they have been keeping that vehicle in the station, hakuna mtu hata mmoja mwenye walikuwa amearrest kuhusiana na hiyo kesi. So I thought that's why they wanted now to lay the matter on me. Are you getting?
Oh, yeah.
So ikaenda ikaenda kwa muda na nikajaribu kuprove until wakati nilifika mi nikaendelea tu na kazi zangu kawaida na nikasema there is nothing that is going to happen because I have the document. Are you getting?
Yeah. Mm.
Sasa in the course of my duties, one day, siku moja nimetoka kazi, nikaenda tu kutembea tu Kenyatta Market. Nikiwa Kenyatta Market, I think niliingia kwa hotel, na wakati nilikuwa natoka kwa hotel, I was arrested with plain officers, ndio walinishika na get Ali.
Mm. Mm.
So sikujua ni nini nimeshikiwa, but nilikaa nikiguess hiyo story, kwa sababu hiyo story nilijaribu tu kujitetea yani yote, but still wakati inaenda nasikia bado hiyo story iko on.
Mm. Mm.
So they cornered me and they arrested me without knowing,
Mhm.
without even asking me to go to record the statement kwa station. Na nikakubali, nikaenda wakati nilishikwa nilipelekwa Milimani station.
Yeah.
Kidogo kidogo after Milimani, mimi ndo hiyo jioni nimechukuliwa nimepelekwa Kilimani. After Milimani nikapelekwa Kilimani.
Mm.
It was in the night. Na kwa hizo scuffles za kushikwa na nini, I think I lost my things, my phone, simu yangu ilipotelea tu hapo, my wallets, una get?
The documents?
Si kurudi I didn't have the document.
Oh, yeah.
Sikuwa nimebeba document.
Mm. Mm.
So wakati nilienda station, nilikuwa sasa nifunguliwe kesi kuhusiana na hiyo gari, na that's what happened actually. Nikarudi nikafikishwa kotini, nikafunguliwa kesi ya robbery with violence. I didn't know even when it happened. I didn't even know how it happened. Hata siwezi nikakuelezea ni nini iliendelea. Are you getting?
Mm.
So nikafunguliwa kesi and from the court nikakuwa remanded industrial area. So when I was remanded in industrial area, I was now to look back at my senior officers who are in charge of our duties. So niwaelezee that nimeshikwa, wakuje wanishughulikie. Una get?
Yeah.
But wakati sasa nikiwa huko hivyo sikuwa na contacts actually.
Mm. Yeah.
Nilikuwa nime lose a lot of contacts, sikuwa nazo offered. Sa hiyo hata nilikuwa nimeshtuka na hizo story until I was like sikuwa hata najielewa.
You're not even haukuwa unaamini kwamba hicho kitu kinafanyika.
Sikuwa naamini that hiyo story ingefika to that extent nijipate nikiwa in prison. Are you getting?
Yeah.
And then I kept on telling myself that ni mchezo tu, itaisha, ni mchezo tu, wataelewa, ni mchezo tu, they will ask me to produce the document. Are you getting?
Yeah.
And then iliendelea tu hivyo na hiyo story ikakuja ikakuwa mrefu sana. That guy mwenye gari, I kept on sending some people to him waende wamuone na wamwambie sasa ashughulike na gari yake, na mimi sasa gari yake ndio imeniweka wapi?
Yeah.
In prison.
Yeah.
Are you getting it?
Yeah.
But ili delay the process of the court process ya kesi ili delay na ika delay, ika delay, ika delay for a long time. Ali, when I was there, I couldn't reach mtu yoyote, singe reach wakubwa wangu niwaambie I am in prison. Actually, I was even wondering what even the director of the school was thinking about me. I am missing. Even the officer who was in charge of us in a institution was not even answerable of where I was.
What about Yeah, what about Okay.
Are you getting? I didn't even have his number.
Yeah.
Singepata hata namba yake nimpigie. Una get?
Yeah, what about your family?
My family,
Uh-huh.
they knew through my sister.
Okay.
They knew that I was arrested.
Yeah.
And my sister was coming, alikuwa anakuja kuniona. But alijaribu juu chini kwenda station nini, but hakuweza kusaidia, yani angeweza kusaidia anything. Una get?
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa kesi iko na weight. Ilikuwa inakaa ni kama ni kesi iko na weight out of nowhere.
Yeah.
And I didn't even know what was being cooked inside the case.
Yeah.
So mi nilikaa tu nikisema itaisha. Are you getting?
Yeah.
So nilisema itaisha until it was too late for me. Ali, I remember that nilikuwa nishalipa already school fees, nilikuwa nishaanza classes, nilikuwa nimesha spend pesa kadhaa, na nikaona sasa ni kama sita recover tena, because wakati sasa nilimaliza like 2 months, 3 months zimeenda, I'm still in prison, hakuna mtu mwenye anashughulika na mimi. Are you getting?
Na kesi.
Hakuna hata mkubwa hata anashughulika hata kunitafuta. Nobody even came to see me. No, not even a single police officer who came to see me, who came looking for me. I cannot tell you whether they knew I was in prison or not, but I'm telling you the fact, hata mmoja hivi hakuna mwenye alikuja kunitafuta, because they were actually supposed to look for me.
Yeah.
Nimepotea, si ndio?
Yeah.
Simu yangu imeenda mteja. Are you getting?
Yeah.
Where is this guy? He's an officer.
Something bad could have happened to you.
Something bad could have happened to him.
Yeah.
Nobody even bothered to follow up. Are you getting? So I was like, I was dumped there. Na nikakaa. And I faced a lot, Ali. Na story ikadelay. Ikadelay, ikadelay until nikikwambia about the process that court took to end that case, my everything was.
For how many years were you in prison?
I stayed in prison for 2 years without any help. Without any help. Whatever kind of help that I got there ni mimi mwenyewe kujishughulikia. Najua hii kesi nitafanya aje, nitasema nini. Are you getting? But I thank God because the fact ilisimama. The guy mwenye nilikuwa nimeuzia gari alikuwa asha produce documents kwa koti, na in fact statement yake was in the file. His statement, his documents were in the file. Actually hata wangejua mapema, waangalie hiyo file mapema even before nikae jela, ningekuwa nilitoka kitambo sana. Are you getting?
Yeah.
Because all the facts zenye zilikuja kumaliza hii kesi they were in the file. Are you getting? So I had to push until 2 years. That's when nilifika kwa stage ya ruling ya kesi. So on the ruling, ikakuwa sasa hii gari, mwenye gari ali report gari ni yake, dokumenti zake za kununua gari ziko hapa. Are you getting? So hata judge ni kama alishangaa, ashindwa sasa huyu mtu anashikiwa nini?
All those police officers who arrested me na wenye walikuwa wameandika statement kwa hiyo file, nobody even knew me. Hakuna mtu hata hajai hata niona hata mmoja. Are you getting? So that's when I was acquitted after 2 years, after I had lost my everything, after even my households ni kama zilipotea, kwa sababu nyumba hata siwezi nikakwambia what happened with my house yenye nilikuwa nakaa kwa institution huko. I cannot tell you what happened. I cannot tell you who carried what. So at the end of the day, I was free. But before I was free, something funny happened when I was in prison. And that's when I realized there is something that was going on. It's me who didn't know. After nimemaliza kitu kama miezi kadhaa, almost a year kwa prison, the same same police officer huu mwenye alikuwa amenipigia akaniambia about the case, he called me again through a prison warder, akamtafuta.
Ukiwa prison? Okay.
So I thought, hata nilikuja kurealize kumbe they know I am here and nobody is even bothering to come and see me. So alinitafuta through prison warder, akakuja prison warder akaniambia, "Someone from your station wants to speak to you." Nikachukua simu tukaongea naye, akaniambia wakati kitu kama some few months ago, kuna signal ilikuja kwa station yako ya transfer, so you were transferred from your station to Garissa. Are you getting?
Yeah.
And now he told me that akoko alikuwa concerned kunipigia kwa sababu sasa kuna signal ingine imekuja all the way from Garissa that I have not reported in Garissa for all those months. Are you getting?
Yeah.
And now because I have not reported for all those months, I have been terminated from the service. So signal yangu ya termination from the service ilitoka mimi nikiwa prison.
Imefika.
Nobody even brought that letter to me. Ni individual tu ali volunteer tu akanipigia na akanipatia that information that I have been terminated simply because I have not reported to my new station.
So this means that all this time hawa watu wote walijua uko prison.
It's like they knew. It's like they knew, and it's like there is something that was happening now to pull me out of classes to, and I cannot explode that. I cannot explode that, Ali, for personal reasons. Huh? So ili happened that mimi nilipewa transfer mimi nikiwa still in prison. When I was missing from my station, walinipiga transfer na hakuna mtu hata alitaka kujua why I was missing, why I was missing from my duties. I was so determined and I loved my work. Nilipenda kazi yangu sana sana sana. Japokuwa unakutanga askari wanateta teta kazini, but unateta, but at the end of the day unapata mwenzako anakucomfort. Una get? I think kuna story ya jamaa anaitangwa Samengare. He's a very famous guy. Ni mtu famous kidogo anajulikana. And story yake anasemanga alitaka kufuta hiyo kazi mara mingi sana. He wrote many, many, many resignation letters, but at the end of the day anaongeleshwa na friends, ana cool down, anaachana na hiyo story.
True. Yeah.
Are you getting? So mimi siwezi kuambia that nilifuta kazi, siwezi nikakwambia that nilifuta job. Mimi tangu nishikwe na niende niwekwe kwa prison, nilikaa ni kama nilifungiwa kwa chupa, bro. Nobody followed up my story to rescue me. Story yangu ya shule ikaisha hivyo. Story yangu ya job, at the end of the day when I was free, I was jobless. Sasa nimetoka jela, nikashindwa naenda wapi sasa. And then that time nikajua my dad was missing me.
Alikuwa anataka kuniona kwa sababu shortly before niende niingie kwa prison nilikuwa nime lose our mom. We lost our mom before I went to prison. So I left my dad alone. So my dad alikuwa na stress tu sana kwa sababu even that story ilimpatia hard time. Ilimpatia hard time sana. So wakati nilitoka nikasema let me go home and see my dad. Nikaenda nyumbani. My sister, I remember, sent me some little money, akaniambia juu una simu na napiga piga na simu za kuomba, we nunua simu, ubakishe pesa kidogo utumie fare uende nyumbani. That's what I did. Nikaenda town, after kureleasiwa high court, nikaenda prison, nikamalizana na clearance tu huko hivyo, and then when I was free at the end of the day, nikaingia town, nikaomba simu, nikapigia sister yangu, tumia pesa kidogo, nikanunua simu kabambe, nikabakisha pesa ya fare. And then the next day I traveled back home. Nikaenda home, nikaenda nikakuta my parents are there, nikakuta my dad is there, but kuna ka feeling kenye kalikuwa that sikuwa comfortable na kenye I think you get it.
Yeah.
So yani umestripiwa person, someone who loves his job, and now you are like nothing. Actually hata nilikuwa napiga hiyo picha nikiwa prison mpaka nashindwa, yani me all the way nimekuwa security wa wakubwa wengi sana. Actually senior persons in our government. My first duty wakati niliingia job, nilifanya kazi kwa Mutula Kilonzo. Nimefanya ni kazi nikiwa security wa Mutula Kilonzo, nimefanya kwa Orengo nikiwa security wake, nimefanya kwa many prominent guys, kina Charles Keter, akina Aaron Mwau, Orwa Ojonde, nimefanya nikiwa security wao. Nimefanya kwa kina Danson Mungatana, Naomi Shaban, nimework na wao kama security. So and then najikuta sasa mimi ni prisoner. So nikirelate na nilikuwa naona something is not adding up.
Wow.
So nikakaa nyumbani kidogo, but nikakuja nikaona sitakaa, sitavumilia kukaa nyumbani.
Yeah.
I have nothing.
You have to get up as a man.
I need now to stand up again.
Yeah, true.
So nikajaribu kuongea na my dad, nikamwambia sasa I need to go back to the city and follow up my things. Hata nyumba yangu yenye nilikuwa naishi niende nione kama kuna even something small that naweza recover.
Endelea.
So my dad akanipatia support kidogo ya kurudi Nairobi. Nikarudi Nairobi, but singe afford kukomboa nyumba, singe afford kurudi kwa station kwenye nilikuwa naishi.
True, yeah.
Saa hiyo ni siko job, una understand? It's long tangu niambiwe nimefutwa kazi ni mwaka na
So your stuff hata hujui ziko wapi.
so staff zangu sijui ziko wapi, hata nikaenda station sijui naweza anzia wapi. So and then those people wenye ni realize that it's like they were cooking something upon me, nikaanza kufeel sitakuwa comfortable hata nikienda kwa station, because you don't know what they were planning for you, and now they see you free.
Yeah.
You don't know whether they might still go on with their plans.
True. Yeah.
So I felt that nita feel too safe nikiwa tu mbali, unaona, nikiwa tu yani niende tu nirudi Nairobi, but ni change tu environment, just tu niende tu nikae place ingine, but nijaribu kufollow up mambo yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
I was after even following up my job, na nilikuwa nahitaji bado kazi yangu sana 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 sana. Actually I needed it so much.
Yeah.
Nikarudi Nairobi, nikaona sita manage kukomboa nyumba, manake sikuwa na enough money.
Yeah.
Nikapigia cousin yangu mwingine akaniambia ako Kitengela, but ana nyumba, na kwa sababu ana understand story yangu, actually ajai kuja, amewai kuja kwa prison kuniona one day.
Yeah. Yeah.
So he knew that I was in prison, and now akajua sasa nimeshato.
Umeshatoka.
Umetoka, yeah.
So akaniambia, ningetaka tu kukusaidia kuku house for some time, but saizi sina nyumba, nakaanga na jamaa wengine, so we share cost na jamaa wengine, but ukinipatia one week naweza komboa nyumba yangu so that ukuje unijoin tu tukae.
Yeah.
So that's what he did. Akarudi akapigia jamaa mwingine rafiki yake ako Embakasi. Jamaa akaniambia sasa naweza enda kwa rafiki yake niende nikae for one week, akimaliza kulipa nyumba yake sasa mpya achukue nyumba yake naweza mjoin. That's what happened. Nikaenda Embakasi, nikakaa huko hivyo for that one week and then nikarudi nikajoin huyo jamaa. He was living Kitengela. So that's how nili end up Kitengela.
Yeah.
Kufika Kitengela nikasikia at least sasa niko na peace.
Yeah.
Naweza move move. At least kazini yangu alinisaidia sana tu kucatch up sana sana, siwezi nikamlet down kwa sababu he was working, yeye alikuwa tu ana hustle tu mtaani uko na tuktuk, alikuwa ana operate tuktuk.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm.
So saa ingine tunatoka na yeye, ananizungusha zungusha huko, ananinunulia nunulia some things, unaona?
Yeah. Yeah.
So na feel at least niko na friend, unaona?
Yeah. Yeah.
And then
I would like to know,
yes,
from that experience, what do you miss most?
yeah.
Is it your job or is it school?
I think both of them. I think I value both of them until now. Yani I have valued them so much, but for now sasa nilizoea sasa job nililose, nimekaa for so long without that job until sasa nililose value ya job, but I'm still holding value ya education.
Yeah. Education. Yeah.
I still mpaka wa leo nasemanga leo ningekuwa something if I had those skills that I was learning after.
Yeah.
Are you getting?
Yeah.
But now you see nimelose kazi. Hiyo kazi certificate yake si ati naweza enda ni present kampuni ingine wanipatie kazi.
Yeah. In fact, with that,
For so long I have been looking for jobs. I have been writing so many applications. Nikijaribu tu kuhustle, but let me tell you, sijaipata kazi, Ali.
in fact, if someone hears you are an ex-police,
You are an ex-police. That name actually, hata mimi wakati nilikuwa natafuta kazi, for wakati mingi nikitafuta kazi najuanga tu nafichanga, actually nafichanga watu wengi sana that I'm an ex-police. Na actually hata watu wengi, si watu wengi wanajuanga that mi ni ex-police, because ukikaa na watu na wanajua hivyo, kuna vile wanaweza wanakuchukulianga na perspective ingine yenye si ya ukweli.
yeah.
Are you getting?
Wow. Yeah.
And then you won't be free even kwa watu, you are with people, we sasa ni ex-police, hata ufit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
So nimekuwa nikifight na that kitu for so long and I thank God kwa sababu ameniwezesha tu kujimaintain.
Yeah. And what are you doing right now?
Right now tangu nitoke prison, kwa sababu nilianzanga kuhustle wakati inaenda for so long, na shughulika kurudi job na natumia tu pesa kidogo tu wenye napatapata huku hivi, naenda mpaka station huko hivyo, naambiwa signal yangu haipatikani, naambiwa sijui I have to write letters and drop them kwa commission yenye wanaweza sikiza kesi yako.
Mm-hmm. Yeah.
All the things that I'm supposed now to attach, hakuna kitu yenye inapatikana. And then the statements zenye zilikuwa kwa that case yenye nilikuwa naye kotini, ilifika wakati zikakuwa so much expensive for me mpaka nikashindwa kuafford even to type, to pay for their typing.
Yeah. Yeah. True.
Are you getting?
Yeah.
Because I was supposed to attach even them. So ilifika mahali nikaona anytime nikihustle, kwa sababu kazini yangu alinifundisha kuhustle, nikaanza kuendesha tuktuk, ni kubeba watu Kitengela, nimebeba watu sana na tuktuk,
Wow.
and I never felt shy about that because I had to eat, I had to move on. Are you getting?
Yeah.
I had to forget about the past and move on. And I started new life as new me.
Yeah.
Nikaanza kuchapa kazi ya tuktuk, nikaendesha nimebeba mpaka Nazizi Kitengela na familia yao. Nazizi mmoja,
The first lady wa muziki.
the first lady.
Anyway, I would uh-huh.
Nimebeba akina King Kaka.
Mm.
King Kaka na familia yake ni mi nilikuwa, walikuwa customer wangu.
Yeah.
King Kaka wakati Wife yake alikuwa anapata mtoto, mi ndio nilikuwa wanaita nawapeleka hospitali, kuwaendea hospitali.
Yeah. Hospitali.
Gabu P unit, jamaa wa P unit anaitwa Gabu.
Yeah. Yeah.
Her mother was my client, alikuwa customer wangu sana.
Wow.
She used to call me, I used to drop her. So nimechapa sana kazi. So ilifika wakati hata Kitengela kukakuwa na so much accidents kwa barabara za tuktuk, zika consume lives ya madereva wengi sana, wale tulikuwa tuna work na wao wakapata accident wengi wakakufa. So na even I myself nilipata accident mob sana. Like kuna mtu niliambia the other day nilikuwa involved kwa 4 accidents za tuktuk in Kitengela, hakuamini.
Wow.
He told me I was so lucky. Na wakati sasa nilipata the fourth accident, nikasema sasa mimi hii kazi mimi inanichokesha. Unaona?
Yeah.
Nikakuwa sasa every time wakati na work nikipata pesa naenda kufuatilia story yangu ya kazi. Nikifuatilia unakuta inakula pesa yote, naisha na sota narudi chini.
Inakula pesa yako.
Una get?
Yeah. Unaanza tena.
Sasa na kwama hapa tu tena kwa tuktuk. So wakati ilifika hapo nikaona ai, sasa it's like I'm not moving. Na kuondoka hii kazi ya tuktuk nikaona nitakula shida sana, but nikakuwa tu mjanja and then driven by the passion, nikaanza kutengenezanga stickers za community policing. I started now, sasa nikajirudisha, nikajivaa nguo sasa ya officer tena.
Yeah. Yeah.
Are you getting?
Yeah. Yeah.
So nikasema hata kama siko kwa kikosi, wacha nifanyange tu vitu tu wenye naweza kuwa na identified kama mtu mmoja wa kusaidia community ku grow. Are you getting? So mi mwenyewe nilikuambia I was after course ya public relations na creative advertisements.
Advertisements. Yeah. Yeah.
So I started now doing artwork and creating some artwork na quotes in a form of stickers.
Yeah. Yeah. Sorry. Yeah.
I have those stickers, many of them.
Yeah. Yeah.
And nikaanza kuuza uza za 50, za so. Stickers zilikuwa very smart, very well designed, very smart message, message ina attract.
Yeah.
So mi naenda kwa magari, hata nikienda kwa stage hapo, badala niendeshe tuktuk, nauzia madereva wa tuktuk stickers.
Yeah.
And they walikuwa nazipenda sana. Walikuwa nazipenda sana. So nikang'ang'ana na kuuza stickers nikibalance, although unakuta kazi ya sticker inipei pesa sana kama tuktuk. Hata kama tuktuk bado still si ati ilikuwa inatupatia pesa sana, but at least I could have afforded chakula, small bills singekosa.
Oh, yeah. Yeah.
Are you getting?
Yeah.
But ungefanya mambo kubwa. So ikafika mahali nikiwa nauza sticker Kitengela, one teacher akakuja akarealize that niko na ka talent fulani inden through those stickers. Mwalimu wa Kitengela Academy akaniita akaniambia, sasa we kuja nikupee kazi ya kusomeshanga watoto social wapi huku shuleni.
Yeah.
Mi nikakubali. I took that opportunity juu sikuwa na anything else to do. Sikuwa na option nyingine. Nikaenda shule nikakuwa mwalimu, nikaendelea kusomesha. Tulikuwa nalipwa pesa kidogo, but at the end of the day unakuta ni private school, but pesa haikuji.
Yeah.
Una work, at the end of the day mshahara hakuna.
True, true.
Una work for 2 months, 3 months hujaipata mshahara. Are you getting?
Yeah.
So mimi bado unakuta na survive na tu pesa kidogo twa stickers. Chakula na nauza stickers na napata food.
Stickers, yeah.
Are you getting?
Yeah. Yeah.
So nikarudi nikachoka na hiyo kazi ya shule. Nikaachana nayo. Nika form group. Actually nikiwa shule nilikuwa nimesha form hii group sasa inajiita EVOP.
That's what you're doing right now.
Yeah. That's what I am doing right now. I'm doing a community policing through a group inajiita Young Veterans of Peace.
Yeah.
That's a group that I initiated myself wakati nikiwa mwalimu Kitengela Academy. Na ni the main aim ya kuinitiate that group ni shida. Nilikuwa nisha realize that tuko na shida, watu wengi, walimu wenzangu wenye tuko na wao tuko na shida wote, wanafunzi wenye tuko na wao wako na shida, wazazi wako na shida. So unakuta mpaka classes wanafunzi hata waatendi zingine kwa sababu they don't have school fees, hawajalipa school fees.
Yeah.
Unakuta weekends tuko na classes they don't attend at all, na ni 50 bob kulipa class ya weekend na hawana.
Yeah.
So wakati nilikuwa natengeneza hizo stickers nilikuta Kwa hiyo group, kumbe hizi stickers mpaka zina feed hata walimu. Unakuta walimu wameanza kuzitamani, wanabeba zingine wanaenda wanauza so that pia wao wapate food.
Wakauze. Wapate food.
Juu hatukuwa na mshahara, wanafunzi wenyewe wakati ilikuwa inafika weekend, on a Friday napatia kila mwanafunzi sticker zake, members over, na hata wale wakuwa members nilikuwa nawapatia stickers, wanaenda wanauza. So usinipatie reason ya kukosa kukuja class on a weekend. Are you getting?
Wow, yeah.
So na ikatu sustain for some time until wakati nilifika mahali nikaona sasa wacha niachane na hiyo kazi ya shule, kwa sababu niliona it's not pushing us to anywhere. So nikaachana nayo, nika concentrate sasa kwa community policing, na that's what I am doing until now.
And Yeah, na ukaniambia there's a project you're about to launch.
There is a project that I am planning to launch as soon as possible. It's called the MOC, the Making of Kenya. I have arrived to that through a long process ya kukua niko na that passion kwa community, nakaa na watu, but I distinguish myself from the civilian. Are you getting?
Yeah.
Huwa sijibe, hata nikiwa nje hivi sijibebangi kama raia. Mi bado inside me najuanga mi bado ni askari and like they said, once a soldier ever soldier. So I believe that up to date there is something I can do unique to help the community in that line of my duty. So nafanyanga stickers, unakuta nauza. I designed even a magazine na group, that group of youth. Tumefanya mpaka magazine, but hiyo magazine hatujaipata kuipush tu tuiuze kwa sababu of lack of funds. Unakuta na mimi sasa on the other hand na struggle na familia, niko na family, na struggle na family, na struggle na life. So but until today there is something that I have never made peace with. Losing my job when I wanted it most.
And wow.
And again, losing the opportunity that I paid for. Yani ilinigharimu mimi kuuza gari so that I will go to school, so that I will manage my school fees without missing my duties, so that nisome smoothly nikiwa tu kazi yangu. But until today I have never, sijai manage kupush hiyo dream mpaka waleo, na hiyo kitu until nasemanga mpaka leo nashindanga nikijiuliza, what will I do so that I will afford school fees and so that I will be stable at least.
Mungu atafungua njia, tuamini. Mungu atafungua njia.
Yeah, so that thing disturbs me so much. Na sasa imefika mahali until when I decided that let me speak this out, because I decided, I realized that imekuwa ikinikula mpaka inside, mpaka nakosa amani mwenyewe. Are you getting?
Yeah.
Whenever I am trying to focus on something, this thing always blocks me. Are you getting?
Yeah.
I would like to come out and speak to people and tell people 1, 2, 3, but at the end of the day, who knows who am I?
True.
Am I?
Yeah.
Are you getting? Hakuna mtu ananijua. So and watu wanashindwa, so unakuja aje?
Okay.
Are you getting?
Yeah.
So that's been a very great challenge to me. Na ningeomba tu kwa sababu nilidecide wacha ni speak out the other day.
Yeah.
Hii story wakati ilifika that my old kid, niko na msichana saizi anaenda kujaza 3 years.
Yeah.
Actually ni 3 years saizi kwa sababu birthday yake it's in a week to come. So ana shida kuniambia nataka kwenda shule, na naona amefika tu time ya kwenda shule, kuongea tu kweli, but unakuta hauko poa. And then sasa nikashindwa, sasa tuna crash na yeye, yeye anataka kwenda shule, mimi nataka kwenda shule.
Yeah. Wewe unataka kwenda shule. Eh.
Sasa na all that responsibility inalala kwangu.
True.
So kuna siku msichana wangu ametoka kwa nyumba that day, nilikuwa ninaona kama mchezo ako nayo, anashinda kuniambia, "Daddy, nataka unipeleke shule," because all the little kids wenye walikuwa naye wanacheza na wao washaenda shule.
Washaenda shule.
Sasa kila wakati akiuliza fulani fulani ako wapi, namwambia ako shule. So msichana akakuwa so much concerned kwa nini yeye haendi shule.
So the other day asubuhi yote ameshinda kuniambia, "Daddy, mpeleke shule, daddy, mpeleke shule." Mi namwambia, "Nitakupeleka shule, nitakupeleka, nitakununulia bag na nikupeleke shule." So tukatoka, nikamzungusha so that I forget, nikamrudisha kwa nyumba tena. Kidogo kidogo, msichana, kuna kitabu na kuanga nimemnunulia like one or two books za kuchoranga tu hapo tu kucheza nazo. So she took the book na akatoka kwa nyumba without my notice. There is a nearby school there. Msichana alienda, she's a little girl, alienda mpaka kwa gate ya shule na akaambia soja, "Nifungulie, nataka kuingia shule, nataka kuingia shule."
So that really
A neighbor, jirani alikuja akanigongea akaniambia, "Mtoto wako unajua nimempata wapi? Mtoto wako nimempata shule, na juu nimejua ni wako na namjua, nimejaribu mpaka kumwambia twende nyumbani, amekatalia kwa gate."
amekataa. Wow, that is really touching.
Are you getting?
That is touching.
Nilienda kumtoa kwa gate ya shule.
Yeah.
So hiyo kitu until yesterday bado alikuwa ananiambia hizo stori za shule. Ananiambia, namwambia namnunulia bag. Tukitoka ananiambia twende tununue bag, nataka kwenda shule. So that thing ali nikikumbuka that ina crash bado na tamaa yangu ya kukua shule, it disturbs me a lot.
Wow.
A lot, bro.
Yeah, what a story. Tumekuwa tukizungumza na Muriithi amezungumza, he's opened up about his story and I really feel for him na nahisi kwamba no one should ever go through what you went through and it's so unfair that it had to happen, and I really wish you well, and I'm urging anyone ambaye they can do anything about his condition, his story, anyone maybe who can reinstate him. Mi najua team Presenter Ali wanaotazama ni watu wa nguvu sana. Maybe kuna mtu ambaye anaweza akajua mtoto wake au yeye atakavyoenda shule. I'm just appealing to anyone ambaye ameguswa na story yake to just do what's necessary. Yeah, keep doing what you're doing when it comes to community policing. That is really amazing, and I think that you were made for that, because even licha ya kupitia hayo mambo yote ambayo umepitia, you're still doing it, na mi nakutakia kila laheri. Na kama nilivyosema, kama kuna mtu yeyote ambaye they can come through in any way, this is my appeal. Team Presenter Ali, watu wangu wa nguvu, kama unamjua mtu tu yeyote ambaye anaweza come through, just do it. And I think this guy is really amazing and he didn't deserve and doesn't deserve whatever went through and whatever is going through.
And without forgetting, Ali, allow me please to mention that until today, I still do security patrols in our communities. I walk every day just for the sake of checking the security status. And I point where I find mess. Huwa na point, huwa naongea na vijana sana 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 about the security. Na vijana kwanza huwa nawapatia guidance sana how to live crime free life, because I have come through a lot. Eh? I have already learned what keeps people na what can make you get into prison without knowing.
True.
Are you getting?
True. Yeah.
So nimekuwa nikiongea na vijana wengi sana, kuwa motivate, kuwa encourage, kuwaonesha the dangers of crime life. Kwa sababu mi patrol. Mi naweza, how many kilometers can you walk in a day, Ali?
I don't know. 5, 2, 3. I don't know.
I can tell you that I can cover up to 15 kilometers in a day.
In a day.
Just walking. Mimi ninatembea, buti zangu mingi sana zimeisha, mingi sana, na nanunua kiatu natembea inaisha.
Wow.
And unakuta all those things that I'm doing, they are not profitable.
Wow.
But at least I bank them to the betterment of our community.
Kweli. Yeah.
Are you getting?
Yeah. Tumekuwa tukizungumza na Muriithi, utaniruhusu tu kwa ajili ya wakati.
Yeah.
Tutaweza kumalizia hapa, lakini natumai kwamba you've put out whatever you wanted to put out, and I'm really hoping and wishing you the best. Na yeah, watu wangu wa nguvu, you know what to do. Nitakuwa naweka namba yake pia hapo kama you feel like you wanna reach him, talk to him, zungumza naye, mshauriane. If you wanna get into community policing, you never know, this might be your guy. Anyways, mi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and I will see you in the next video.